From Mombasa to Laikipia, where civilians in possession of illegal firearms in insecurity-prone areas of Mukogodo Forest in Laikipia County have been urged to immediately surrender them to authorities. According to Laikipia County Commissioner Onesmus Kyatha, the forest has in the recent past served as a hideout for armed bandits. Kyatha has at the same time announced the additional deployment of Anti-Stock Theft Unit police officers to combat crime in the area. The surrender order also extends to the adjacent counties of Isiolo and Meru. He spoke during a high-level meeting organized by Northen Rangeland Trust that brought together top security officials and conservancy leaders from the three counties.
Hiyo sehemu tunajua kuna bunduki ambazo zinamilikiwa na wale ambao wastahili kuwa nazo. Already His Excellency the President ametoa wito, kuna ile amnesty imepeanwa na kwamba ikiisha tutaingia kwa hiyo mahali tutoe hizo silaha kwa nguvu. Kwa hivyo yangu ni kuomba wananchi na machiefs pamoja na wazee wahakikishe kwamba vijana wao wanarudisha hizo bunduki kwa hiari.
The security agencies are, and also the conservancies and communities are really looking at how we can break those cartels, because it's becoming an organized crime, essentially, which is really bad because we are losing people, we are lives, we are losing livestock, and it's just destabilizing the landscape.
Tuko na shida ya changamoto kubwa sana kwa sababu hatuna mobility, ndio shida kubwa. Wakati tunapata incident ya wizi hatuna gari, hiyo ndio challenge yetu kubwa sana.
Sisi kama conservancy ni jamii moja, na kama ni conservancy ndo tunajua saa hizi haswa mara mingi tunaweza kusaidiana naye kwa sababu huwa tuna engage, tunaongea pamoja.
Poa, poa.